Asangalale nayo mjenzi asangalale.
Myaka yakwe sangalale nayo mujenzi yosangalale.
Mjenzi asangalale.
Kwa wakati huu na kwa haya yote tuliyoyasikia, isingekuwa heri sana kuendelea kusema, kwa sababu hata nitakayoyasema mengi sana yamesemwa. Lakini kwa heshima kubwa, kwa sababu ni siku ya kwangu, na waomba mnivumilie, hata kama mmeyasikia, muyasikie kwa mara ya pili. Ila ukweli kuwa sitafuata itifaki kikamilifu, na kama sikuifuata usinilaumu kwa namna yeyote. Niombee nijifunze vizuri, ila natambua uwepo wako na thamani yako. Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni wetu ambaye anamwakilisha rais mahali hapa. Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Katoliki la Tabora. Mhashamu Askofu Mkuu Angelo Accattino, Balozi wa Baba Mtakatifu Tanzania. Mhashamu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, wahashamu maaskofu wasaidizi, Mhashamu Askofu msaidizi mteule, waheshimiwa mawaziri, wabunge, mkuu wa mkoa na viongozi wote wa serikali, mpendwa Priori Abasia Peramiho, waheshimiwa mapadri na wale mapadri wote wanaowakilisha maaskofu, Mheshimiwa Padri Charles Kitima, Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na sekretarieti nzima, waheshimiwa mapadri na mashemasi, wapendwa watawa wa kike kwa wa kiume, mafrateli na walelewa wa kitawa, wapendwa viongozi wa serikali na vyama vya siasa na kamati ya ulinzi na usalama, wapendwa viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali, wapendwa wageni wote mliotufikia kutoka nje, ndani na nje ya Dodoma, wapendwa sana kamati maalum ya maandalizi ya sherehe hizi, wapendwa watoto wote wa Utoto Mtakatifu, wapendwa skauti, watumishi wa altare, mafrateli na waamini wote na wote mliofika hapa kwa mapenzi mema kabisa, tumsifu Yesu Kristo. Pamoja na hayo yote, nipende kusema maneno mawili tu. Nitasema la kushukuru na ndani humo mtakuta na lingine naomba kitu. Napenda kwa nafasi ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, maisha, imani na wito mtakatifu wa upadre uliopelekea kukamilisha daraja takatifu kwa huduma hii ya uaskofu leo. Yeye amenichagua mimi kati ya ndugu wengi, si kwa ubora bali kwa uwakilishi na kuwa daraja kweli kati yake na ndugu wote wanaomwamini. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wenu kama serikali kwetu ni heshima kubwa sana na ya pekee kwangu na kwa wana Dodoma wote, kwa kupokea mwaliko na kupanga kushiriki tukio hili la kuwekwa kwangu wakfu kama askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Ninakushukuru sana wewe binafsi na serikali nzima kwa ujumla kwa tendo hili. Aidha, niombe kama hata walivyosema wengine, na ndio maana nilisema nitarudia, Utufikishie salamu hizi za shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Namshukuru sana, ninakushukuru Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya OFM Cap kwa kuona kuwa naweza kuwa msaada kwako katika utume mpana wa jimbo letu na kwa kupokea kwa moyo wa imani uteuzi wangu wa kuwa miongoni mwa wasaidizi wako wa karibu na kunisaidia kwa ushauri na sala zako tangu mwanzo hadi sasa. Tena natumaini yangu kuwa utaendelea kuwa baba mwema na mwelekezi kwangu katika utumishi wetu. Asante sana. Nakushukuru sana Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga kwa kushirikiana na Askofu Mkuu na Askofu Mweka Wakfu mmeweza kuniingiza katika urika huu wa maaskofu ndani ya adhimisho la Ekaristi Takatifu. Asanteni sana kwa utayari wenu. Nakushukuru Baba Askofu Mkuu Angelo Accattino kwa kunijulisha taarifa za uteuzi wangu kwa mara ya kwanza na kunielekeza hatua kwa hatua nini natakiwa kufanya na kunisaidia pale nilipopata shida au wasiwasi, na hata leo umefika kutoa salamu maalum na kushiriki adhimisho hili la pekee la kuwekwa kwangu wakfu. Ninakushukuru sana na ninakuomba pia ufikishe shukrani zangu kwa Baba Mtakatifu aliyeniteua. Nawashukuru maaskofu wa Metropolitan ya Dodoma na maaskofu wote kwa umoja, upendo, mshikamano wenu kufika na kushiriki tendo hili kubwa la imani la kuniweka wakfu. Asanteni sana kwa sadaka yenu kubwa ya muda na zawadi zenu kwangu. Kwenu nitakuja kuomba ushauri na hekima ili wajibu huu mpya ni ufanye na Kristo na pamoja nanyi. Kwa namna ya pekee namshukuru sana Askofu Christopher Ndizeye wa Jimbo Katoliki la Kahama, mapadri wote, watawa wote na waamini wote. Nawashukuru sana kwa wema na ukarimu wenu kwa muda wote nilioishi kati yenu kabla na baada ya kuteuliwa. Nilipata kutoka kwenu mazingira mazuri sana ya utulivu na nimejifunza mengi sana ambayo ni mtaji mkubwa kwa kuanza utume wangu huu mpya. Nawashukuru pia kwa kuthubutu kuamua kunisindikiza kutoka Kahama hadi Dodoma. Mungu awajalie heri na baraka katika utume wenu. Baba Askofu Salutaris Libena, asante sana kwa kunishirikisha tunu za msingi katika utume mpya ninaouendea na kunisaidia kutafakari kwa mapana na marefu juu ya tunu hizo. Asante sana. Napenda kuwashukuru sana wazazi wangu. Kwa hakika hawapo, wote ni marehemu, lakini wapo ndugu zangu wa kutoka Morogoro, Dodoma, Dar es Salaam na sehemu mbalimbali Tanzania, kwa tunu nilizozipata kutoka kwao za msingi sana za malezi na makuzi ya kifamilia, kiimani, kiutu, zilizonipelekea kutoka kwao, ambazo zimenisaidia kumfahamu Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia na kukubali kuyaacha mengi katika maisha na kumfuata ili anitumie kama chombo chake. Asanteni ndugu zangu. Kwa mapadri na waseminaristi na wahudumu wote wa Seminari Kuu ya Kitaifa ya Familia Takatifu Mwenda Kulima Kahama, chini ya uongozi wa Baba Monsinyori Pius Rutechura, nakiri kupata mengi ambayo yameniunda vema Kwa umoja, ushirikiano na uwajibikaji katika nyanja zote za kiroho na kimwili. Ninawashukuru sana kwa mchango wenu mkubwa. Napenda kuwashukuru sana mapadri wote wanaofanya kazi ndani ya jimbo la Dodoma, Kondoa na Singida kwa kushirikiana nami katika nyanja mbalimbali ambazo zimetuwezesha leo kuwepo hapa. Asanteni sana, na kwenu naahidi ushirikiano katika utume wetu. Nipende kutambua uwepo wenu mapadri, wanadarasa na wale ambao tumesoma pamoja seminarini. Nimewaona wengi mmefika hapa. Mmefanya mengi pamoja katika safari ya malezi na sasa mmekuja na kunitia nguvu katika sherehe hii. Ninawashukuru sana kwa moyo wenu huu mkubwa, na endeleeni basi kusali na kuniombea ili nisije kuwa kituko mbele ya watu. Tena nimefurahishwa na uwepo wa mapadri wengi kutoka mashirika mbalimbali na majimbo mbalimbali. Ninawashukuru sana na nawakaribisha sana Dodoma. Nawashukuru walimu wangu na walezi wangu ngazi mbalimbali. Baadhi yao wako hapa. Siwezi kuthubutu kuwataja kwa sababu nimewaona ni wengi tangu shule ya awali hata sasa. Asanteni sana kwa mchango wenu muhimu. Napenda kuwashukuru viongozi wote wa dini na madhehebu mbalimbali mliopokea mwaliko wetu na mkafika katika shughuli yetu hii ya pekee. Asanteni sana, na tuendelee kudumisha umoja na mshikamano wetu siku zote. Nawashukuru pia watawa wote wa kike kwa wa kiume, kwani mchango wenu katika safari yangu ya malezi na makuzi ni mkubwa. Katika utume wangu nimekutana nanyi na nimefanya kazi nanyi sana. Mungu awajalie yote mnayoyafanya juu yangu na kanisa. Yeye mwenyewe awarudishie wingi wa neema na baraka katika utume wenu. Niwashukuru sasa wana Metropolitan ya Dodoma wote kwa ujumla, wana kwaya, VIWAWA, skauti, Mtoto Mtakatifu, UWAKA, WAWATA, watumishi wa altare, kwa maandalizi ya umoja na mshikamano wenu mkubwa mmeweza kufanikisha matukio haya yote. Asanteni sana. Mwisho kabisa, naishukuru kamati ya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa mlioifanya tangu jana na hata leo. Pia makundi yote na hata yale ambayo nimeshindwa kuyashukuru hapa au nimeshindwa kukutaja, tambua wazi kuwa na kushukuru sana. Na nipende kusema kuwa nashukuru pia kwa nasaha zenu wote mliobahatika kuongea kwa niaba ya wengine. Nashukuru pia kwa zawadi zenu ambazo mmezitoa, na nashukuru mno, na Mungu awabariki katika hayo yote. Nawatakia Dominika hii ya kupaa Bwana iliyo njema, na nizidi kuwakaribisha tena na tena Dodoma. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.